Butonge iliyo katika eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma inakadiria hasara kubwa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo. Mvua hiyo imeharibu mimea, miti, bweni na hata madarasa, na huku wanafunzi 300 wakikosa mahali pa kulala baada ya paa la bweni ya madarasa hayo kubebwa na upepo mkali, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin.
Saa chache baada ya chamucha cha siku ya Jumatatu, masomo katika shule ya upili ya Butonge iliyo eneo la Sirisia katika kaunti ya Bungoma yaliendelea kama kawaida, lakini dakika chache baadaye mvua iliyotarajiwa kuwa yenye baraka iligeuka kuwa yenye hasara. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Moses Moi, mvua hiyo ilianza kighafla mwendo wa saa 8:30 na kusababisha hasara kubwa, mvua hiyo iking'oa miti, paa za madarasa 7, nyumba za walimu na bweni moja.
Na haikuchukua muda, maana palitokea upepo mkali ambao ulipeperusha paa za madarasa, bweni moja na nyumba ambazo walimu wanaishi. Kando na hayo, kulikuwa na miti katika shule ambayo pia iling'olewa, na uzuri ni kwamba haikupata chochote cha kuathiri.
From what you can see right now, psychologically we were disturbed because by that time we had some students who were taking exams. There were some colleagues who were in classes. So when it happened, all of a sudden, they just found themselves being rained on.
We thank God that the destruction is massive. The destruction is very massive, but life is protected. God has protected our children and the teachers and the members of the school.
Shughuli za masomo zimelemazwa hapo, wanafunzi wakilazimika kutumia kitanda zaidi ya mmoja.
Ghala ambalo tunaweka chakula na vitabu, vile exercise books, sukari, mchele, hivi vyote vililoa maji.
From yesterday up to today, we don't have water on the compound because we use power. Our electrical lines got cut. We don't have power in the school. Students' items were carried, I mean, were washed away. So actually that's where we are.
Ni hali halisi iliyoshuhudiwa baada ya mvua kunyesha hapo jana na imeleta hasara kubwa katika shule hii, washikadau wakisalia kuomba serikali kuingilia kati.
Na tunatarajia kwamba kuendesha shule itahitaji msaada ili tuweze kuendelea kutoka mahali tupo.
That this is the highest time that the national government, even the county government and any other well-wishers should come in and assist us as a school.
Kufikia sasa serikali ya kaunti ya Bungoma haijaweka bayana mipango ya kukabiliana na mvua ya El Nino. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.